Baraza la wanahabari nchini, Katiba Institute, muungano wa wanahabari katika kaunti ya Samburu pamoja na usimamizi wa gereza la Maralal wameadhimisha siku ya mazingira kwa kufanikisha upanzi wa miti zaidi ya 300 katika gereza hilo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anatuarifu zaidi.
Shughuli ya upanzi wa miti katika maadhimisho ya siku ya mazingira katika gereza la GK Maralal, maafisa kutoka Baraza la Wanahabari nchini MCK, shirika la Katiba Institute pamoja na muungano wa wanahabari katika kaunti ya Samburu wamefanikisha upanzi wa miti takriban 300 huku wakilenga kufanikisha upanzi wa miche 10,000 kufikia mwaka ujao.
Kwa shughuli hii muhimu ambapo ni ya kupanda miti siku ya leo, Mazingira Day, na hii ni kutokana na mwito wa nchi yetu ya kutaka kuimarisha, kuongeza idadi ya misitu. Na hali kadhalika Principal Secretary wa Corrections anasisitiza kwamba tupande miti kila mahali. Leo tumepanda zaidi ya 300 na lakini tunatarajia ile eneo lote tupande miti karibu 10,000 ifikiapo mwezi wa Aprili mwaka ujao.
Hivi leo tumepanda miti zaidi ya 300 ikiwa part of mpango wetu wa kucelebrate Mazingira Day. Mpango huu uko in line na ile directive ambayo serikali ilipitisha ya kupanda 15 billion trees before 2032, na hivi leo tuna furaha kwamba we've been part of this noble exercise.
Wadau hawa wanaposhirikiana na usimamizi wa gereza la GK Maralal katika kuadhimisha siku ya mazingira, pia wametumia nafasi hiyo kuhamasisha wafungwa kuhusu haki zao.
Hata haki ya mazingira ni mojawapo ya zile rights ziko under the Bill of Rights, na pia tunahamasisha about sustainable development kwa ile kazi tunafanya ambayo inaambatanisha na siku ya leo. Lakini vile tumekuja hapa pia imetuwezesha pia kuungana na wafungwa hapa, ndio tuweze kushirikiana nao kuelewa, kuelimisha kuhusu haki zao.
Mimi ni mfungwa humu Maralal GK Prison. Tunafurahia sana kuungana na wageni wetu ambao wamekuja kujumuika nasi kwa upanzi wa miti, kwa kuwa tunajua tunapopanda mti tunapata mvua. Maana hapo awali tulikuwa tu ni kama jangwa ndo tulipo.
Wadau hao wanapoadhimisha siku hii ya mazingira wametoa changamoto kwa kila Mkenya kuhakikisha kuwa anakumbatia jukumu hili la kufanikisha upanzi wa miche ili kuwafikia azma ya Rais William Ruto ya kufanikisha.
Mvua inanyesha kila.
Inapowashirikisha wafungwa wa gereza la GK Maralal linanuiwa kusaidia katika kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, gereza la GK Maralal, kaunti ya Samburu.
Tuelekee kaunti nambari 16.